Tunasema kwamba kuna haki muhimu ambazo zimehakikishwa katika katiba ya Kenya ambazo ziliweza kukiukwa katika uchaguzi huu ambao uliisha siku kadhaa zilizopita. Haki hizi ziko kama saba ama nane ambazo sisi kama shirika la Haki Afrika pamoja na wenzetu tumeona zikiwa zilihatarishwa na zikaweza kuvunjwa. Haki ya kwanza ni haki ya kuishi, na tumeona kwamba kuna visa ambavyo sisi tumenukuu visivyopungua saba vya watu kupoteza maisha yao na visa ambavyo vilihusika na uchaguzi wa kura. Tumeona haki ya mtu kumiliki ama watu kumiliki mali, the right to own property, vile vile ilikiukwa pakubwa. Tumesema vile vile tumeona kwamba kumekuwa na ukiukaji wa haki ya mtu kuishi bila kuteswa, yani freedom from torture. Tumetoa mifano kadha wa kadha. Kwa mfano, hapa Mombasa kuna ndugu zetu wawili ambao walipokea kichapo kutoka kwa polisi kwa sababu zisizojulikana. Tumeona pia ukiukaji wa haki ya usalama katika maeneo tofauti. Tumeona kule Uasin Gishu kwa mfano, kuna kijana ambaye alipigwa risasi siku moja tu kabla ya uchaguzi akauawa nje ya afisi ya mtetezi wa nafasi ya ugavana. Hapa Mombasa, maeneo ya Chuda, tuliona vile vile risasi ziliweza kupigwa angani, ambayo ilileta wasiwasi mkubwa. Ikiwa maafisa wa IEBC tumeona katika maeneo tofauti wameshutumiwa kwa kujihusisha kwa masala ya udanganyifu, inapunguza imani ya mwananchi katika matokeo yatakayotangazwa. Vile vile tunasema madhara ya ukiukaji wa haki za kibinadamu inapunguza watu ambao wanajitokeza kwenda kujihusisha na masala ya kura, ikiwemo kwenda kupiga kura. Na tumeona nchi nzima jinsi watu waliojitokeza ilivyokuwa chini sana. Hivyo sisi kama mashirika yaliyoko hapa, pendekezo letu la kwanza ni kwamba kura nchini Kenya ziweze kugawanywa mara mbili, kwamba kwa muhula wa miaka 5 kuwe na kura mara mbili. Kura ya kwanza iwe ya national ama ya kitaifa, ambapo tutachagua rais, mwakilishi wa bunge na mwakilishi wa senate. Hizo kura zifanywe wakati mmoja, na wakati mwingine tufanye kura za kaunti ama majimbo, ambapo tutachagua gavana, tutachagua seneta na vile vile tutachagua MCA.
Kuna kitu moja sisi kama observers tulinote kwamba sehemu nyingi ilikuwa PWDs unfriendly. So mimi nahisi kwamba haki zao za kupiga kura zilikiukwa na most of them walikuwa wanaona hiyo situation wanaondoka. Way forward, next time IEBC should prepare for this, kwa sababu tuwe na clear line ya kwamba wanawake wajawazito na wanawake wenye watoto watasimama this side na wapatiwe first priority. Haya, walemavu wawe. So I feel like masuala ya walemavu, wagonjwa na wanawake wajawazito wasn't catered for.
Sasa hakuna mshindi wala hakuna aliyeshindwa wala aliyeniniwa aliyeshindwa, wote tuko sawa. Lakini kama kuna mtu ana shida yote, sasa hii aende kotini. Kuna Supreme Court, kuna High Court. Nenda katoe shida zako, kilio chako. Kama haki itapatikana utapata haki yako, lakini tuwe na amani, tusifanye vurugu, tusifanye fujo, kwa sababu kama vile Hussein amesema, vijana wengi tumepiga kelele mingi, lakini kupiga kura ni shida. Turnout ya vijana ilikuwa chini sana. Tumezunguka kile tukina vituo kina mama, hata kina mama ni hongera kubwa, wamefanya kazi kubwa, sababu wao walikuwa laini. Ukiangalia katika watu karibia 50, percentage kubwa ni kina mama.